Moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu ameniwezesha mpaka nimefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda wenye ni Mungu aliokoa maisha ya dadangu alipokuwa ako Dubai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda huko mwezi wa 8. Alipofika huko sasa akapokelewa tu vizuri, lakini huo mwezi huo huo tayari haukuisha, akaanza kubleed. Ana bleed na damu kutoka kwa mapua pia. Sasa akakuwa anapata shida sana, akakuwa namuongelesha kwa WhatsApp, lakini akakuwa kama ananificha. Sasa kama nikiongea naye kama ako sawa huwa anajua. Nikamwambia dada, kwani uko na nini? Ndio akanielezea, akaniambia huku niliko dada nateseka. I wish hata nisingekuja hapa mahali kwenye niko. Nikamwambia sasa hivi utafanya nini? Akasema mimi naomba tu mniombee nirudi. Nikamwambia sawa, kama unaamini kwamba ukiombewa utarudi, basi utarudi. Sasa yeye anasema tu mimi nasema tu mniombee, lakini wewe dada sioni kama ukiomba. Nikamwambia sawa, kama mimi sioni ukiomba, acha utaona miujiza ya Mungu ikifanyika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka huko ilikuwa Wednesday, nikakuja hapa kanisani, ilikuwa ni baba pastor alikuwa kwenye yale maombi yake. Nikakuja na mama, nikaja nikamuelezea, akaniambia nipe jina lako huyo nini sistako. Nikamwambia hapo, akasema uko na namba yake mwenye naweza tukaongea naye, nikampa hiyo namba, lakini alikuwa hapatikani kwa simu. Kakuja tu time amekata mawasiliano hivyo. Sasa nikakuwa na yani nashtuka. Alafu mwanzoni alikuwa amenitumania message ya kwamba alikuwa ameenda na mwenzake. Alipofika hapo ndani yule mwenzake wakakuwa wamenyanyaswa kwenye mshahara wao wa kwanza. Yule mwenzake akabidi apige simu kwa agent amueleze kuwa mimi huyu bosi wetu mwambie kama hatabadilika basi utubadilishie. Lakini alipopiga simu kule kwa agent, agent akapiga simu kwa bosi akamwambia kuna mfanyaji kazi wako mmoja hapo analalamika. Akasema ni wote wawili ama ni huyo mmoja? Akasema ni huyo mmoja tu peke yake ndo amesema. Akasema kwa hivyo ni huyo mmoja, sawa, tutamlipa kila kitu chake na mambo yatakuwa sawa. Sasa hiyo siku hiyo hiyo tayari wakamfunga kamba yule msichana pale, na dadangu akaambiwa aje asimame hapo. Akapigwa yule msichana pale mpaka akakufa. Alipofariki sasa, yule dadangu alikuwa na simu yake pale, akakuwa anachukua kamera, walikuwa hawajui. Alipochukua kamera hata wanamaliza, akanitumania mimi hiyo kamera. Nikamwambia basi, aliponitumania nikamwambia ifute kwa simu yake, maana inaweza kuja wakati wakasema wanataka ile simu. Aya, wakamchukua yule msichana wakamuingiza kwa fridge. Sasa ukakuwa yule dadangu ndo ako na, yani anaambiwa amsafishie kila asubuhi, au anamsafishia au ako mahali pazuri.
Yule marehemu sasa.
Yule marehemu. Sasa yule dadangu ndo ni kama alikuwa ameambiwa amsafishie au akimsafishia, alafu anafanya kazi throughout 24 hours halali. Ile kazi ya mwenzake anafanya yeye na hiyo yake pia. Sasa hiyo nayo na vile alikuwa na hiyo shida ya kubleed, I think hiyo ndo ilimzidisha kuona yule mwenzake anapigwa mpaka anakufa hapo. Sasa ikazidi kuendelea ile hali. Nilipokuja mwambia baba pastor pale, akasema dadako atarudi. Akaniambia tulete mkono mtoto wangu nikuombee na dadako atarudi.
Amen.
Akaniombea. Aliponiombea akasema kuwa atatoroka hapo mahali na atapata mtu atamsaidia, atakuwa mahali salama na atarudi huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwamba alipokuwa huko, hiyo siku tu nilipokuja tu hapa, the next day yake yule dadangu kule anasema kuwa kulikuwa na hao wenye bosi wao wakiwa wanatoka walikuwa wanamfungia hapo ndani, lakini hiyo siku hawakumfungia, walitoka wakaacha mlango open kila mahali.
Ile siku ulipoombea wewe hapa.
Hiyo siku tulipokuja hapa tukaomba, baba pastor akaomba, na siku ya pili yake sasa ndio hao watu wakatoka wanaenda kwa makazi zao, lakini hawakufunga ile milango, wakaacha yote wakaiacha wazi.
Wakaacha wazi milango yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa na yeye akatoka hiyo time, sasa roho inamwambia atoke, nyingine inamwambia asitoke, lakini akasema tu mimi natoka. Alipotoka hapo kwa gate hakukuta mtu, alipotoka tu kwa njia hivyo akapatikana na maaskari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipokuwa amepatana nao askari, au maaskari wakamuuliza, ndio akakuwa anawaelezea. Sasa wale wanaongea Kiarabu na yeye haezi jibu, anatumia tu gestures ya kuwaongelesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipotoka pale wakamchukua wakampeleka ofisini. Alipofika ofisini wale nini sasa wale maskari wakasema tunampigia simu huyo bosi wako au atafika hapa.
Simu watasema wanataka mimi nirudi. Akaambia wote usijali, venye umefika tu mahali hapo kwa mahali salama na huko hautarudi.
Amen.
Aya, wakampigia simu, alipokuja tu hapo wale maskari wakapokonya funguo wale yule boss na kila kitu chake chenye hawezi tembea barabarani bila hiyo. Wakamwambia tunataka passport ya huyu msichana ndio tunataka. Wakamwambia basi kama ni passport sawa nitaomba. Akamwambia sasa hizi vitu zako hatuwezi kukurejeshea mpaka hiyo passport. Wakasema sawa. Akachukua hiyo gari yake akaiweka hapo, wakaingia kwenye hiyo gari ya askari na huyo dada na hao maskari mpaka kwenye hiyo nyumba.
Amen.
Walipofika hapo, yule bosi akaingia ndani akachukua passport, wakaingia mpaka kwa gari mpaka hapo police station. Walipofika hapo akachukua hiyo passport akampa dadangu, alafu yeye sasa akaambiwa achukue vitu zake aondoke. Kabla hajafanya hivyo akatoa 300,000 akawapa wale maskari. Akaambia huyu kuna siri yenye ni kama atatoa, tunataka mumuue na maiti yake isipatikane. Wakachukua hizo wale maskari wakasema hata usijali, hiyo pesa venye umetupa sisi tutafanya hivyo. Wakachukua ile pesa. Yule bosi alipoondoka, wale maskari wakamwambia dadangu, akikupigia simu huyu bosi wako usipokee, ili wajue kwamba wewe umeuawa, lakini tutatumia hii pesa yako hii tukukatie fare kutoka hapa mpaka wapi?
Amen. Amen. Wapi makofi mazuri? Baada ya maombi ndio hiyo yote inafanyika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakachukua 60,000 ilikuwa ndio fare kutoka Dubai mpaka Kenya, Nairobi. Wakachukua hiyo pesa wakaikata, wakamwekea fare, wakamwambia ajitayarishe, next day yake saa 12 atatoka huko na atasafirishwa. Alipofanya hiyo siku hiyo hiyo tayari anasema inafika hiyo time ni kama ali give up, maanake hiyo ndege ilitoka kabla yeye hajafika. Sasa akakuwa tena na ule wasiwasi, lakini akasema kwa vile Mungu amenitoa kule mahali kwenye niko, hata nimefika mahali hapa, na venye ametoa pesa mimi niuawe, lakini hawa maskari wakasema hautakufa, hivyo sitakufa mpaka nifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Sasa hao hiyo siku akamwambia ndege imeenda, lakini tutakusafirisha na ndege nyingine. Ilipofika saa 6 akachukuliwa kule na ndege, ilikuwa ni ndege tatu, akachukuliwa huko hivyo hivyo mpaka akafika Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Alipofika tu hapo Nairobi akachukuliwa na agent mwingine hapo akampokea, lakini akamwambia itabidi utupe hiyo simu yako na hiyo passport, ndio wale watu wanaweza kukutafuta wasikupate. Sasa dadangu alikuwa na zile harakati na venye alikuwa hasikii vizuri, ni mgonjwa, alikuwa mdhaifu, akachukua ile passport akapeana na ile simu. Kumbe yule mtu alikuwa kama anachukua tu anapotea, yani hivyo tu. Sasa alipokaa pale hajui afanye nini, fare kutoka Nairobi mpaka Malindi hana. Akakuwa ameketi hapo analia. Alipokuwa analia, kukakuwa kumetokezea wavulana wawili wametoka Malindi wanaenda kupita Nairobi sijui kwa kazi. Walipofika hapo Nairobi, walipomuona akilia wakamfuata. Akasema yule si ni mkwetu yule. Sasa alipomuuliza ndo akawaelezea, akasema mimi nimeshuka hapa na ndege kutoka Dubai, lakini sasa hiyo fare yenye ilikuwa ndo naweza tumia nifike kwetu, nimepokonywa kila kitu. Wakamwambia hata usijali, kwenu ni wapi? Akaambia kwetu ni sisi ni Malindi, Tanga. Akaambia sawa, huko pia ni kwetu. Acha napigia rafiki yangu mwenye ako huko nimwambie atafute hapo mahali ambapo ni kwenu, kunaitwa kwa nani? Dada akawaeleza. Sasa huyo mvulana akakuwa anazunguka hapo kwetu ili apapate. Yeye naye pia alikuwa hapajui, lakini Mungu alimuongoza mpaka akafika hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Alipokuwa hapo huko akamwambia basi huku itabidi tumchangie huyu msichana ili afike kwao. Huyu mvulana mwenye alikuwa Malindi akatoa 1000, yule mwingine akatoa 500. Wakamkatia gari Genesis akatoka Nairobi mpaka Malindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Alipofika Malindi sasa yule amefika kwetu anakuja anasema kwa anatuelezea ile story sasa kuhusu huyo venye wamemkuta, anasema kwao ni hapo. Kumbe yeye tayari alikuwa ameshashuka na nini Malindi, hata alikuwa kwa bwanake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hiyo yenye ilinishangaza ni ile ya kwamba nilipotoka hapo nitoka mimi na sister yangu in law yule pale akatoka, tukatoka hapo tuende tumlaki wapi Malindi. Tulipokuwa tumefika pale airport tukapigiwa simu tukaambiwa basi ashatoka tayari hata ako kwa bwanake. Tukatoka hapo tukamfuata huko, tukamchukua tukakuja naye mpaka kwa mama. Tulipomuuliza sasa ndo akasema mimi hata huko nilifanya kutoroka. Sasa alipokuwa akiongea ile sauti yenye anaongea naona tu ule mdomo, Lakini sauti inatoka kama ya huyu ile ile alikuwa akinielezea baba pasta ya kwamba atatoroka na hakuna chochote kitakachompata mpaka atafika huku.
Amen. Wapi makofi mengi?
Alifika akiwa hai.
Kwa hivyo kwa hayo yote dadako ako nyumbani Tanga.
Ah?
Dadako ako nyumbani Tanga.
Ako nyumbani Tanga.
Umemleta hapa leo?
Ni hata hakuja, tumemfuata lakini tulivyofika hapo akasema hali yake haijakuwa sawa. Nikamwambia hata usijali, kama hali yako haijakuwa sawa, maombi huyo Mungu aliyekutoa huko wa babangu Pastor Samson atakupa nguvu na uhai, utakanyaga katika hayo madhabahu yaliyokuokoa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo machache na Mungu awabariki.
Amina.